Kunako mto. Ahimidiwe Jah. Rastafari Selassie is the majesty.
Saa 4 asubuhi katika bustani ya Lalibela wilayani Nyamagana jijini Mwanza nchini Tanzania, inaanza ibada ya waamini wa imani ya Rasta. Watu wa imani ya Rasta ambao wanatajwa kuwa na nguvu katika mataifa ya Jamaika na Ethiopia toka wakati wa Mfalme Haile Selassie, wana mfumo wa pekee wa kutoa sadaka.
Dhabihu yako hii uwape matumaini wale watakaoweza kuipokea kwa siku ya leo, kwa kuwa wewe huruma yako bado ii katika.
Tunakutana, tunafungua ibada, tunaimba zaburi kwa ajili ya kusogeza tafakari ya ufalme wetu uliotukomboa kutoka utumwani. Kisha tunakusanya dhabihu ya sadaka tuliyokuja nayo. Yule atakayekuwa amekuja na mavazi, yule atakayekuwa amekuja na chakula, yule atakayekuwa amekuja na tiba yoyote ile ya asili ambayo inaweza tukamsaidia yule aliye mgonjwa, na yule aliyekuja na pesa, vyote tunavifanya pamoja, lakini tunatafuta utakaso wa dhabihu yetu. Chakula kitabaki kama chakula, tiba itabaki kama tiba, lakini ile pesa iliyotolewa kama sadaka ya dhabihu tunaifanyia utakaso wa kuibadilisha na yenyewe kwenda kuinunua chakula ili kuweza kuwafikia wanyonge na wasiojiweza kwa ajili ya kuwalisha na kuwavisha.
Watu hawa wa jamii ya Rasta huabudu siku ya Jumamosi na mara baada ya kukusanya sadaka hupeleka sadaka hizo mtaani kwa wahitaji.
Cha kubariki kwa chakula hiki.
Hawa ndiyo Marasta wasiokula nyama.